Na chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vikuu KUPPET kimetishia kupiga kambi katika afisi za Tume ya Kuajiri Walimu TSC kushinikiza ajira ya kudumu kwa walimu wa shule za sekondari msingi. Viongozi wa KUPPET wanasisitiza kuwa serikali ilitenga shilingi bilioni 5.4 kwa ajira hizi na rais alithibitisha kwamba walimu hao wataajiriwa kwa kandarasi ya kudumu. Walimu hao aidha wanasema kuwa kutotangazwa kwa nafasi hizi kunahatarisha kuwafanya walimu hawa kupitia mwaka mwingine wa mafunzo ya kazi, wakitaka serikali kuajiri walimu hao 20,000 wa sekondari msingi.
The money was set aside, 5.4 billion. We went to State House, the president confirmed and told us that they will be confirmed. If this process is not advertised as early as now, it means we have a risk of these teachers going through internship another year. So we are here to demand from Teacher Service Commission that we want to see that advert with immediate effect.
Power. Whatever you want to do, not even telling us what that new document is about the SHA, shifting us without us participating and giving our own views. Listen to the government of Kenya. We are not going to relent. This war you are starting, we have full armor of fighting it.
Please honor that and do the necessary. Employ those teachers, confirm those teachers. There are only 20,000 teachers, and if possible, add more teachers so that the junior schools, and that is the child of Kenyan citizen, can be catered off by the government, because at the end of the day, we are paying the taxes.
Up to today, we have junior school teachers of this country, citizens of this country, patriots, who are teaching 40 lessons in a week, Monday to Friday. We shall not allow teachers to die of our workload and stress related at the places of our work.